Nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya.
Ndio. Ehe. Mpe. Boni, mimi umeniuliza na mimi sijui, na mimi nikakuuliza, na Yesu anasema na mimi pia nitakuuliza kitu, ukiniambia nitakwambia ni kwa nini nimekuuliza.
Ndio. Aha. Wewe hujui. Aha. Najua kwa nini nimekuuliza hivyo.
Hebu sema.
Nimekuuliza kwa sababu sisi hatusemi Adam ni nabii.
Nyinyi hamsemi Adam ni nabii.
Ndio.
Aha.
Na Waislamu nandai Adam ni nabii.
Aha.
Ndio nimekuuliza. Ni mtume. Ndio nimekuuliza alikuwa wa dini gani?
Mimi ninavyofahamu mimi kwa utaalamu wangu, manabii wote walikuwa dini moja, na wanadamu wote ambao Mwenyezi Mungu ameumba katika ulimwengu kama huu walikuwa imani moja. Wewe unasemaje?
Imani moja. Na si ndio nimeuliza hiyo imani ni gani?
Uislamu
Andiko gani?
mpe 30 30.
30:30 inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Mwalimu, elekezeni uso wenu kwa dini zilizo sawasawa au dini iliyo sawasawa.
Naam, katika dini iliyo sawa sawa,
Ngapi?
dini moja
Maliza.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ndio. Ndio. Mpe.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa, dini iliyo barabara, yani dini iliyo sawa sawa. Kwani dini hii ya Uislamu ndio umbile ambalo Mwenyezi Mungu amemuumbia nani?
Watu wake.
Mparudie.
Wanadamu ama?
Mwanadamu.
Ha?
Alafu umetuuliza nani?
Adam.
Adam alikuwa mwanadamu?
Ndio.
Asante. Sasa wewe niambie wapi Adam alikuwa Mkristo?
Tuko hapo, hatujatoka hapo.
Sasa wewe tayari ushakubali.
Si utulie bana.
Subiri.
Tuko hapo.
Subiri kwanza.
Aha.
Ungekataa, ungeitikia. Wewe sasa umeenda kotini, ushaulizwa ulikuwa Eastleigh? Ndio, nilikuwa Eastleigh. Sasa nini tena? Najadili kitu gani?
Tuko
Ungesema mimi sikuwa Eastleigh. Haya, sasa ndio tuanze pale mjadala.
sasa, tuko hapo.
Wapi?
Hapo tu hapo kwa Adam.
Haya.
Acha nimalizane na wewe alafu sasa uniulize swali.
Haya.
Adam mnasema ni nabii.
Wewe ndio umesema. Si umesema wewe ndio umesema.
Sikuamini kwenu ni mtume ama ni nabii?
Endelea. Endelea nikuje nikusikie hoja yako vizuri.
Siko sawa?
Iko sawa?
Unaweza kuwa nabii na huna kitabu.
Unaweza kuwa nabii na hauna kitabu. Yaani hivi manabii wote walikuwa vitabu?
Manabii wote.
Unaniangalia?
Manabii wote walipewa kitabu.
Ndio nikakuuliza, manabii wote walikuwa vitabu?
Ndio? Ndio nimeuliza, unaweza kuwa nabii na huna kitabu.
Unaweza kuwa nabii na una nini?
Mbona nakuuliza swali alafu unanirudishia swali?
Kabisa mimi nakujibu kulingana vile unakuja.
Aha.
Unaweza kuwa nabii na huja hukupewa nini kitabu.
Aha.
Ndio nikakuuliza, je, manabii wote walikuwa vitabu?
Tuko hapo.
Tuko hapo, sitoki.
Mi ndio nakuhoji sasa, unatulia.
Sasa usinihoji, lazima tunahojiana tuelewane.
Tulia. Unasema ndio ama hapana? Mi nimeuliza manabii.
Si manabii wote walikuwa vitabu?
Si manabii wote walipewa vitabu eh?
Si wote.
Mmoja ndio.
Mmoja Isaka alipewa kitabu gani?
Hatuko kwa Biblia ndugu yangu.
Sasa tuko wapi?
Tuko kwa Bible.
Kwani brother, mimi sijakuuliza kwa
Hatuko kwa Bible. Mi naenda na imani yako. Ndio nilikuanzia na Adamu.
mimi
Niko kwa imani yako ndugu yangu.
sikilize basi.
Niko kwa imani yako.
Sikilize. Mimi ninapozungumza nazungumza kwa mujibu wa Qur'ani.
Usinitoe. Ndio.
Ninapokuuliza wewe unasema tusiende kwa hatujafika kwa Biblia.
Kwa Korani kuna nabii anaitwa Isaka.
Subiri, ngoja kwanza. Ngoja kwanza Boni.
Ha?
Mimi uliponiuliza umeniuliza kwa mujibu wa Islam, sawa?
Tuko kwa Islamu.
Sasa taratibu.
Ndio.
Ama nikuitie mwalimu wako ule ambaye mtapelekana kijuujuu.
Ah, hapana.
Asante.
Tuko kwako sasa, kwa Kiislamu.
Twende taratibu, twende taratibu.
Usinirukishe kwa Wakristo.
Subiri.
Ndio.
Mimi umeniuliza kulingana na imani yangu, unaweza kuwa nabii na usipewe kitabu?
Ndio. Ndio.
Nikasema ndiyo, si manabii wote walipewa vitabu kwa mujibu wa Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Ukaniuliza mfano kama nani?
Ndio.
Nikauliza Isaka alipewa kitabu gani? Wewe ukaniambia hivi, hujaniuliza kwenye Biblia. Sasa na mimi nakuuliza kwenye Qur'ani, Isaka alipewa kitabu gani? Una
Isaka. Kulingana na Korani inasema, na tunaamini yaliyoteremshiwa Isaka. Aliteremshiwa nini kama hakuwa na kitabu?
Isaka aliteremshwa kitabu.
Yakubu.
Toa haya hapo hapo.
Ndio nasema hivi, Korani inatufunza na tunayaamini yaliyoteremshiwa Yakubu, Isaka, si mnahesabu hivyo?
Hapo hapo. Subiri kidogo. Sasa ndio nakuuliza, Isaka alipewa kitabu gani?
Ndio. Aliteremshiwa nini?
Ndio nashinda sasa, nataka kuniambia wewe.
Si ni imani yako? Kwani unataka kuniuliza imani yako kwangu?
Imani yangu mimi nimekwambia si manabii wote walioteremshiwa kitabu.
Aliteremshiwa nini?
Sasa wale walichokiteremshiwa ndio nataka kujua.
Ndio. Aliteremshiwa nini?
Aliyoteremshiwa Isaka.
Ndio.
Ehe. Aliyoteremshiwa Isaka ndio hii hapa sasa.
Aha. Haya.
Mpe huyo.
Haya.
Mpe. Isaka na Ismaili waliteremshiwa kitu gani? Au walihusiwa nini na baba yao? Qur'ani sura ya pili 131.
131 inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim. Kumbukeni habari hii Mola yake alipoambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Ehe. Kwanza
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe.
mpe. Ibrahimu unajua watoto wake?
Ibrahimu aliwahusia
Nimekuuliza unajua watoto wake?
wa Ibrahimu kwa Biblia ama hapa kwa kitabu yako?
Kwani wewe tunajadili kitabu gani?
Si Korani?
Ndio nauliza hivi, unajua watoto wa Ibrahimu
Kwa Biblia najua
kwa Biblia? Atoa.
nini? Si Isaka?
Toa kwenye Biblia. Toa andiko.
Ngoja.
Boni.
Tulia bwana. Unajua nimesha kuona. Wewe unataka sasa unitoe hapa. Mimi nataka tuone na wewe polepole.
Mimi angalia Boni, wewe
Kwa imani yako. Mimi nakuona. Wewe unataka unitoe hapa. Nataka hapa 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 hapa.
Boni, wewe ndio umetaja ni kitabu gani? Biblia, sawa?
Qurani.
Sasa hivi umetaja kitabu gani wewe?
Tuko kwa Qurani.
Tuko ndani ya Qur'ani.
Kwani una shida?
Nikauliza watoto wa Ibrahimu na wajua?
Kwani umeanza kulemewa ama ni nini? Wewe unataka kunigeuzia mada. Sawa? Na mimi sitaki kugeuziwa tuko kwako. Kwako sasa.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Nataka utufunze.
Safi kabisa. Nimekuuliza Ibrahimu akahusia nini?
Si kwa Qurani. Wacha asome.
Utatulia tu. Mwalimu, soma andiko.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe.
Mpe. Ibrahimu alihusia nini?
Wanawe.
Wanawe.
Ndio.
Wana Ibrahimu nana nani? Unawajua?
Wacha asome.
Unawajua?
Si wacha asome.
Amaliza, kwani akisoma itafutika.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe.
Ndio.
Na Yakubu pia akawahusia wanawe.
Ehe.
Enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa wenyenyekevu.
Ndio. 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 Hali ya kuwa Mpe kwanza. Boni, twende polepole sasa.
Sasa tuende pole pole.
Twende polepole, twende polepole. Twende polepole.
Na umeingia sasa.
Haya.
Si ni kweli?
Boni, usitake kunipeleka kama gari kutoka Meru.
Ndio. Na ndio maana ulikuwa unataka nitoe kwa Bible wana wa Ibrahimu.
Subiri. Subiri.
Hapa inasema Ibrahimu akahusia wanawe.
Ngoja.
Hata haijataja.
Ngoja.
Ndio.
Ibrahimu akahusia wanawe.
Ndio, ndio.
Sawa? Ehe. Nikakuuliza, hao watoto wa Ibrahimu unawajua? Ungeniambia nawajua, kama siwajui unaambia sijui.
Hata Qurani hapa kwa hii aya yenye umetoa haijawataja. Na ndio maana nikakuuliza Isaka aliteremshiwa nini?
Nimekuuliza hivi. Sasa Isaka aliteremshiwa nini?
Si
Ndio nakwambia manabii wote hawakuteremshiwa kitabu. Ndio nikwambia nilikuwa nikutolea andiko haya. Nabii Ibrahimu anazungumza, yeye alipewa ukurasa ama alipewa risala.
akawasia wanawe.
Sasa hii risala aliyopewa Nabii Ibrahimu ndiye alikuwa anahusia wanawe. Hawa wanawe hawakupewa kitabu.
Wanawe, Wanawe ni nani?
Na wanawe ni nani? Ndio nauliza sasa. Ndio nakuja.
Twende. Ndio.
Wanawe ni Ismaili na Isaka.
Si utoe andiko ndugu yangu.
Nitoa andiko. Sasa mimi nimesema ni Ismaili na Isaka. Wewe unakataa.
Hatuwezi enda hivyo.
Wewe unakataa.
Na hiyo shida iko hapa.
Wapi?
Na ndio maana umekimbia nitoe andiko ya Bible ukuje ujifiche hapo.
Wapi? Mpe maiki.
Toa hapa, tuende pole pole.
Mpe maiki. Haya maneno Ibrahimu. Haya maneno Ibrahimu anahusia wanawe. Haya Ibrahimu aliyatoa wapi? Inna hadha la fi sufi ula, sufi Ibrahima wa Musa 78:19.
Inasema nini? Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim. Hakika haya mnayoambiwa humo katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu
Ndio. Ndio. Vya. Naam.
vya Ibrahimu na Musa.
Na nani? Mpe. Kumbe Ibrahimu akihusia watoto wake alikuwa anahusia kwa maneno ambayo Mwenyezi Mungu alimteremsha Ibrahimu kitabu. Lakini wapo wanasema inna hadha la fi sufi ula, sufi Ibrahimu wa Musa. Ibrahimu hakupewa kitabu bali alipewa nyaraka. Musa ndiye alipewa kitabu cha Taurati. So Ibrahimu alipopewa hiyo nyaraka akawa anahusia watoto wake ambaye ni Ismaili na Isaka. Narudi kwako, wapi Isaka alipewa kitabu?
Tulia.
Toa andiko.
Wewe tulia. Wewe tulia, ndugu yangu tulia. Sasa unajua umeenda tena ukakimbia. Mimi nimekuuliza hao wana wa Ibrahimu ni nani na nani? Si nimekuuliza hivyo?
Watoto wa Ibrahimu na nani na nani?
Si utoe andiko, wacha kuniambia story ya nini? Ati Isaka na nani?
Watoto wa Ibrahimu na nani na nani?
Si utoe hapa kwa Qur'an.
Haya, sina, wewe toa.
Nini?
Mimi sina, wewe toa.
Na mbona hukusema hivyo?
Sasa ndio nakwambia sina, wewe toa.
Wewe hukusema hivyo.
Kwa sababu hii wewe unajiona ni mjanja kuniliko. Boni nimekuona kwenye 16. Mimi sina, wewe toa.
Wewe una.
Mimi sina, wewe toa.
Hiyo nitakufunza pia.
Ah, nifundishe sasa.
Sasa tumeona Isaka hajapewa kitabu.
Asante.
Lakini mnaamini aliyoteremshiwa.
Nani?
Si Isaka.
Aliteremshiwa nini?
Nyinyi ndio mnafaa mtufunze.
Wewe ndio unafaa kuniambia, kwa sababu ukikuja aliteremshiwa, utuambie aliteremshiwa nini?
Ndugu yangu, wewe tulia.
Unajua sometime, Boni, sikiliza. Sometime tusio washindani wa kutaka kushinda.
Tulia ndugu yangu. Na ndiyo maana nimekuoti hiyo andiko yenu inasema na tunayaamini aliyoteremshiwa Isaka, Ismaili.
Gani? Gani?
Sio maandiko iko.
Wapi?
Si kwa Qur'an.
Mpe. Methali 3:5. Unajua ukikuja ukiwa mwerevu kutuliko, tunakuacha kwanza, alafu tuone elimu yake imefika wapi ndio tunakufunua kweli.
Hiyo moja ni moja. Hii unakuja kufunza Bible. Tufunze hii Qur'an.
Methali 3:5.
Wacha kukimbia hii kitabu. Mbona unakimbia hii kitabu yako hii?
Methali 3:5 inasema nini?
5. Piga hiyo.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Wala P. Kwa nini andiko liko sawa?
Ndio.
Asante. Wewe umesema Isaka aliteremshiwa kitabu. Ndio ili tusio washindani.
Mimi sijasema Isaka aliteremshiwa kitabu.
Ngoja. Wewe unasema aliyeteremshiwa Isaka.
Sikiza, kitabu yako ni inasema na tunayaamini aliyoteremshiwa Isaka, Ismaili kwa Qur'ani yako.
Andiko gani sasa hilo? Hiyo hiyo ndio nataka. Wapi?
Si hiyo maandiko mnatusomea hapa kila siku kwa Qur'ani.
Ndio nasema wapi?
Wewe ni mwalimu na unayajua iko hapa.
Mimi ni mwanafunzi.
Mimi ni mwanafunzi, wewe uko hapo, wewe ni mwalimu.
Ndio nauliza imeandikwa wapi?
Na ndio hebu tuweke hivi, tuweke ikue sawa ndugu yangu.
Aha.
Sawa? Mkuje mseme, ukuje useme, ngoja tusome 2:136.
Haya. Kwani ukisema 2:136 nilikuwa sijui kama iko.
Na mbona unajua na hutaki kutolea hawa watu kwa nini kama ulikuwa unajua?
2:180. Sasa wewe umetoa. Mimi nilitaka ukote utoe aya isomwe.
Mimi na quote na unaijua.
Sasa isome.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwa Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ndio.
Hatutofautishi baina yao yeyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Ehe. Ndio. Ehe. Mpe Isaka aliteremshiwa nini?
Sasa tulia ndugu yangu.
Nimetulia.
Tulia.
Nimetulia.
Tunaamini aliyoteremshiwa Ibrahim, Isaka, Ishmael, na nikakuuliza nini Isaka aliteremshiwa?
Kwanza, pili, tatu, Ehe.
Ilikuwa swali rahisi, lakini wewe unaenda tu, unaenda unaenda unaenda.
Swali lilikuwa hivi. Boni, nisikilize. Boni, nisikilize. Wewe umesema unaweza kuwa nabii na usiteremshiwe kitabu.
Ilikuwa swali.
Hapo ndio mjadala ilikuwa.
Ilikuwa swali.
Lakini sasa hivi tunavyoenda umejisahau tulikuwa tunajadili nini, umekuja na lingine kando.
Aha. Huko tulitoka.
Ngoja kwanza. Sasa ungeanza kuuliza Ibrahimu aliteremshiwa nini? Tukueleze.
Mimi sijauliza Ibrahimu.
Kisha
Sijauliza Ibrahimu.
aya, safi kabisa.
Unanielewa? Mimi nilitangulia kuuliza na unaweza kuwa nabii na una kitabu.
Mimi nakusikia vizuri.
Wewe ukaniambia ndio. Hapo tukamaliza. Usirudi nyuma. Tukakuja hapa. Waislamu mnapoambiwa tunayaamini aliyoteremshiwa Ibrahim, Isaka,
Aya, Boni, twende pole pole. Twende mmoja baada ya mwingine. Na tunaamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, sawa?
ndio,
Ibrahimu aliteremshiwa nini? Aliteremshiwa kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na aliteremshiwa Uislamu kwamba ni dini.
na Isa. Mimi sina shida na Ibrahimu ndugu yangu.
Na kausi. Sasa ngoja, mbona una shida na Ibrahimu?
Mimi sina shida na Ibrahimu.
Uko na shida na Isa?
Isaka.
Isaka.
Ndio.
Na Isaka vile vile wao walihusiwa na baba yao kwamba Uislamu washikamane na Uislamu, wasijitenge na mila ya Ibrahimu. Ukianza na 31 inasema, ukianza na 30 inasema ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akachukia dini hii. So Isaka anahusiwa haya kwamba shikamana na dini hii, wala usije ukaiwacha, usije ukafa aliyekuwa si Muislamu.
Isaka anahusiwa na baba yake ama anateremshiwa na Mwenyezi Mungu?
Sasa wewe Boni hapo, Boni wewe hapo, aliteremshiwa nini?
Hiyo semeni, yani hiyo ni imani yenu, si imani yangu.
Haya, umeshinda.
Hiyo si imani yangu, ni imani yenu.
Ngoja. Umeshinda certificate nakupatia kesho. Swali lingine.
Na swali lingine.
Sasa Boni, ngoja, Boni subiri kwanza.
Swali nyingine. Sawa, wacha tuende swali nyingine. Aha.
Tuwe free and fair.
Ndio.
Wewe umeuliza, sawa?
Ndio.
Nimekwambia umeshinda.
Hapana, mimi sijashinda.
Ngoja, ngoja. Mimi sasa wacha nikuulize.
Hapa hatuko kwa kushinda ndugu yangu.
Mimi nikuulize ili tuwe free and fair.
Ndio. Tuwe nini? Mimi ni mwanafunzi, wewe ni mwalimu na ndio maana umesimama hapa.
Ndio kwa maana nikatoa andiko, mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
Ndio.
Yamtosha mwanafunzi kuwa kama nani? Mwalimu wake. Mimi ni swali na kuuliza wewe.
Aha.
Sawa? Ni wapi Ibrahimu aliwahusia watoto wake kwamba Ukristo ni dini? Mpe Biblia zote.
Ukristo ni Waibrania 3:29.
3:29.
Waibrania 3:20 hapa kuna 29.
Sema Ibrahim alikuwa Mkristo, simama hapo. Kiswahili nampiga chenga sasa wewe. Watu wa
Roho Mtakatifu ameingia misi. Mwalimu, wacha nimkopeshe, ni Wagalatia.
Mwalimu,
Ni Wagalatia.
Wagalatia
Wacha nimkopeshe.
3:26
3:26 mpaka 29.
inasema nini? Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa ajili ya imani katika Kristo Yesu.
Mmekuwa ndio ndio
Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Hapana,
Mpe maiki.
Mpe maiki. Mpe maiki. Boni,
Ndio.
nimekuuliza ubatizo au dini Ibrahimu anahusia watoto wake.
29 mwalimu. Na kama nyinyi ni wa Kristo.
Mwalimu, si mimi nimekuambia nimemkopesha Wagalatia 3:29.
Naam.
Yeye akajiona ni mjanja akaanzia 26. Sasa mpe kwanza, mpe maiki kwanza. Boni.
Mimi sijasema si huyu ndiye ananikoroga. Hapana, wewe unasoma ile andiko, wewe tulia. Hakuna, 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 hakuna.
Aya, mpe asome 29. Mpe asome 29 nikupe mwalimu.
Hakuna. Wewe wacha kusoma ile maandiko hujaambiwa.
Mpe asome. Unajua mkishafika hapa mnaona maiki ni kama lollipop.
Naam mwalimu, inasema na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Ndio. Mpe. Kama mmekuwa nyinyi ni watu gani?
Wakristo
Umeona hapo jina Ismaili na Isaka?
uzao.
Nimekuuliza hivi, umeona Ismaili na Isaka hapo?
Kwani uzao iko na maana gani?
Sijui. Nimekuuliza hivi, umeona hapo Ismaili na Isaka?
Kwani uzao wa Ibrahimu, kwani uzao wa Ibrahimu iko na maana gani?
Andiko natoa nenda ujui natoka nenda mpe arudie, mpe maiki. Enda hapo 15 hiyo hiyo moja.
15 inasema nini? Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu.
Mpe. Paulo anasema ijapokuwa ni agano la nani?
Ya mwanadamu.
Mbona naruka 9, maliza na hiyo pia.
19. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao.
Anzia 7.
17.
Anzia 7 hapo hapo. Mwalimu.
Naam.
Wagalatia 3 amesoma 29.
Naam.
Wewe ukasoma 15.
Naam.
Rudi juu yake anzia 7 9 hapo.
7
9.
27.
Mwalimu.
Naam.
Rudi juu kabisa, umesoma 15.
Naam.
Rudi juu tena. Anzia
Ibrahimu iwafikiria mataifa katika Yesu Kristo.
Ndio. Ati
Ibrahimu.
Hiyo ni 9. 9 3 7 soma.
3:7. Inasema nini?
Ndio.
Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Mpe. Wale walio wa imani ndio wana wa Na mkeo ni uzao wa nani?
ndio Ibrahimu. Nini? Nini hiyo?
Mwalimu Anwar kwako. Yes.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kama yuko mtu ambaye si Muislamu, basi anakaribishwa katika Uislamu, aingie katika Uislamu kwa sababu ndio dini ya Mungu, dini ya mitume na manabii. Na kama kuna mtu ana swali, basi meza ya maswali iko sawa kabisa, ukuje ukae uulize swali ujibiwe. Patie Boni nimweke sawa kidogo, kwa sababu anajifanya mjanja. Boni, habari yako?
Nzuri.
Unajua ujanja isaidii ndugu yangu. Ukweli ni kuwa, nisikize vizuri, wachana na Qur'ani, funga kitabu.
Bila kusikiza.
Funga kitabu, you cannot serve two masters at the same time. Nasema Boni, unajua ukweli kabisa Uislamu ndio dini ya Mungu, si ni kweli? Dini ya manabii, dini ya mitume, Ismaili, Isaka, Yaqub, unajua Ibrahim, wote walikuwa ni Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Uislamu, wote walikuwa dini gani?
Kwa mujibu wa
Qur'ani na Uislamu. Ibrahimu, Isaka na manabii walikuwa dini gani? Kulingana na Qur'ani.
Waislamu.
Waislamu.
Kulingana na Qur'ani.
Wala haijapatikana tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aondoke kitabu kingine yenye kupinga madai haya. Hakuna kitabu kingine yenye kuleta dini mbadala ya kusema hao manabii hawakuwa Waislamu, walikuwa dini hii. Hakuna. Biblia unaiona, it's not very clear.
On religion ya hao manabii. It's not very clear. Kweli uongo? Is it clear dini ya hao manabii? Sio clear, imefichwa, haionyeshwi, haibainishwi. Qur'ani peke yake ndio imebainisha dini ya manabii, lakini Biblia na vitabu vingine vyote vimenyamaza, vimekaa kimya, havina habari kuhusu mwenendo na dini na mila ya manabii kama hao. Hata Yesu mwenyewe kuna ikhtilafu kubwa kama alikuwa ni Mkristo au yeye mwenyewe ndo Kristo. Unanipata vizuri? Neno Kristo yenyewe ni bandia, ni jina iliyotengenezwa na Wagiriki, Warumi, wakati Yesu hajawahi zungumza hiyo lugha. Nabii Isa alayhi salam alikuwa ni Myahudi, Muisraeli, na lugha yake ilikuwa sio hiyo lugha ambayo inatamkwa katika neno hili la Kristo. Alikuwa anaitwa Masihi na Qur'ani imemuita kwa hiyo jina. Una swali gani leo?
Haya, wacha sasa tuachane na hiyo ya huyo.
Una swali gani?
Jana kuna maandiko Salimu aliyoyasoma kwa Biblia na akasema ina jicontradict. Na nikamwambia pia nikiangalia Qur'ani pia naona ni kama pia inajicontradict.
Inafanyaje? Inafanyaje?
Inajicontradict.
Hebu sema.
Yaani inajichanganya. Kwa Kiswahili inajichanganya.
Hebu sema kwa Kizungu. Sema kwa Kizungu inasemaje?
Achana nayo. Unajua
Sasa rafiki yangu, ngoja.
Unajua saa zingine ulimi wangu ni mzito kidogo.
Ni mzito eh?
Kidogo sasa.
Ngoja kidogo. Kama neno yenyewe unashindwa kuitamka, ndio itakuwa Qur'ani.
Maneno yenyewe.
Neno yenyewe contradiction umeishindwa, ndio utapata ndani ya Qur'ani. Kuitamka yenyewe imekushinda. Qur'ani hakuna contradiction, kuna kitu inaitwa contradistinction. Unajua hiyo neno? Ushaisikia hiyo? Anacheka. Qur'ani hakuna contradiction, kuna contradistinction. Nataka nikupe mfano ya neno contradistinction.
Wacha.
Kitu kimoja inaweza kuwa na tafsiri ngapi?
Ndio.
Mbili, tena tofauti. Kitu ngapi?
Kitu moja,
Tafsiri ngapi?
mbili tofauti.
Mbili tofauti kabisa ambazo hazifanani.
Ndio.
Mfano, ukimuuliza mtu ambaye ni mtu wa physics, binadamu ametengenezwa kutokana na nini? Atakwambia binadamu mwili wake nikiangalia ni several atoms zimeletwa pamoja. Huyo ni physics. Lakini ukija kwa mtu wa biology atakwambia hapana, binadamu ametengenezwa kutokana na different cells. Unanipata vizuri eh? Unanielewa? Ukija kwa mtu wa geography sasa atakwambia, ama masala ya geography, ukimuuliza mwanadamu ametengenezwa kutokana na nini, atakwambia ametengenezwa kutokana na different elements na atakutajia. So hiyo sio contradiction, ni contradistinction. Kila mtu vile anavyoona ndo ataeleza. Umenipata vizuri eh? So hiyo ni hivyo.
Kila mtu anavyoona.
Lakini ukija katika Biblia inasema Ahazia, nisikize, alipoanza kutawala alikuwa na miaka 20 na ngapi?
Tulia.
20 na ngapi?
Mbili.
Mbili. Ukija katika kitabu nyingine inasema Ahazia huyo huyo alipoanza kutawala alikuwa na miaka 40 na ngapi?
Mbili.
Hapa kuna contradiction ama contradistinction?
Hebu wacha tuangalie.
Niambie wewe kwanza. Nikupe evidence.
Wacha ngoja Anwar.
Ngoja nikupe evidence. Ngoja ndo nini?
Unajua mimi nataka unifunze.
Si ndo nakufunza hivyo?
Na msiwe kwanza mnakimbilia Bible sana.
Kwa sababu
Unajua mnakimbilianga Bible sana eh? Hebu nisomee hii ya Qurani alafu sasa unielezee.
haya, mpe akusomee.
Nisomee Qurani 3:45
Mpe akusomee.
alafu tena unisomee Qurani 19:19.
Haya, mpe akusomee.
Inasema ni baada billahi minash shaitani rajim.
Msomee. Ehe.
Inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema.
Naam. Ehe.
Hiyo iko sawa.
Ehe.
Kumbukeni waliposema malaika wengi, tuende 19:19.
Malaika. Sawa.
Inasema nini? Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
Sawa? Hii ni story moja.
Si ni ya Mariam ama si story moja?
Ngoja, sio story moja.
Kwa nini?
Nasema hivi, ngoja kidogo.
Ngoja. Aha.
Kuna wakati Mariamu aliletewa habari tu, walikuwa ni malaika, walikuja wakamletea habari, malaika wengi, umenipata vizuri eh?
Malaika wengi.
Lakini walikuwa na kiongozi wao. Kisha ikaja ikatokea tena scenario nyingine, akaja Jibril akampa sasa mtoto. Umenipata vizuri eh? Kuna bishara na kuna kupewa mtoto. Ukisoma hii aya, Jibril anasema nimekuja nikupe nini? Nikupe nini?
Aha.
Nini? Sio ehe, sema mwana.
Mwana ndio
Ni Jibril anakuja kuleta nini?
mwana
Kule sio inaletwa mwana, kule inaletwa taarifa.
ni taarifa.
Taarifa.
So iko na maana Mariam aliletewa taarifa na malaika wengi.
Subiri kule, subiri kule, subiri kule, ilikuwa ni utabiri, anatabiriwa. Malaika walikuja wakampa bishara kwamba wewe, subiri kidogo, walimpa bishara kwa wewe umechaguliwa, utakuja kuzaa mtoto.
Aha.
Huku sasa malaika akaja mwenyewe sasa, wakati Jibril amefika na anampa mtoto, Mariamu akapata mimba hapo hapo, akaondoka na mtoto wake. Kwa hivyo kisa katika Suratul Maryam na kisa katika Suratul Imran ni visa viwili tofauti, lakini yote ilitokea kwa mwanamke mmoja anaitwa nani?
Mariam,
Visa ngapi?
visa ni viwili. Hebu wacha tusomee. Hebu tusomee.
Ngoja kidogo sasa, subiri kidogo, ngoja kidogo.
Wacha anze na hiyo ya nyuma alafu sasa tukuje kwa hii.
Unataka kushindana na sisi wenye Qur'ani?
Si wacha asome.
Ngoja kidogo sasa, hii subiri, si ulisema nikufunze?
Kwani ikisoma kuna shida? Wacha tusome.
Ngoja kidogo,
Wacha tuisome alafu sasa nifunze.
si ulisema tukufunze?
Rudi kwa hiyo 3:45.
Mpe arudie, rudia.
Rudia.
Inasema nini?
Ehe,
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
naam, ehe,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
naam. Ewe Mariamu, ehe, anakupa habari njema. Hii ni utabiri, anatabiriwa, ehe, za kumzaa, ehe,
za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa,
ehe, ehe, naam. Hii yote ni taarifa inaletwa, ni utabiri. Utakuja kuambiwa zaa na utazaa, endelea.
ukazaa pasina kuingiliwa.
Ukazaa, yote ni utabiri, inatabiriwa, endelea.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Jina lake, ehe, inaelezwa, ni taarifa inakuja, endelea.
mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa wale waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, naye atazungumza na watu.
Ehe, ehe, naam, Atazungumza, ni utabiri unakuja, atakuja kuzaliwa na atazungumza na watu, ni taarifa inaletwa. Lakini ukija Suratu Maryam ni action, sio taarifa. Sasa ni action. Jibril amekuja, anaambiwa unabeba mtoto, akaondoka na mtoto wake, akazaa na mtoto akazungumza. Sawa sio sawa?
Ndio hivyo
Kule ni foretelling, kule inatabiriwa, huku utabiri inatimia. Visa viwili tofauti. Soma hiyo nyingine.
inasema nini?
Ehe, malaika sasa direct sasa anamwambiaje?
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Ehe, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili, ehe, sio nikutabirie saa hii unabeba mtoto.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Ile ni utabiri.
Naam, naam.
Sio kama naelewa mtu. Endelea sasa, endelea na aya.
Inaendelea kisema, akasema, ninawezaje kupata mtoto
Ehe, akasemaje sasa? Kule Mariamu haja konsultiwa, hakuzungumza. Hii ni kisa nyingine. Mariamu sasa anatoa feedback, nitawazeje kupata mtoto? Akaambiwaje?
hali hajanigusa mwanaume yoyote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ehe, endelea. Ehe, endelea.
Malaika akasema,
Malaika anamwambia direct sasa, ehe, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema.
ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema,
Haya yalisemwa katika Suratul Imran.
haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza
Haya ni sahali kwangu ili tumfanye miujiza kwa wanadamu.
kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndivyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Endelea. Ehe, endelea. Na hili ni jambo lilokwisha hukumiwa, utabiri wake ishatabiriwa katika Suratul Imran. Mwenyezi Mungu ametupatia habari mbele. Sasa Sasa huku ni action, endelea sasa.
Basi akachukua mimba yake, akachukua, basi akachukua mimba yake.
Basi ati nini? Nini? Utabiri umetimia sasa. Kule ilikuwa ni utabiri, hapa katika Suratu Maryam imetimia. Huku ili itimie alikuja Jibril mwenyewe. Kule malaika walikuja pamoja na Jibril kuleta bishara. Huku ni bishara inakuwa into action sasa. Visa mbili tofauti.
Visa ni mbili tofauti.
Sasa wewe ni explain ile Ahazia sasa.
Sasa
Mpa huyo, sio sasa. Mpa huyo kitabu cha kitabu gani?
Asitoke hapo.
Wafalme wa Kwanza 8:42
8:22 mia. Angalia 8:22.
Soma hiyo.
Wafalme wa Kwanza 8:22.
8:22. Soma hiyo.
Wafalme wa Kwanza ngapi?
Wafalme wa Pili soma.
Wafalme wa 8:24.
8:24, 8:24. Inasemaje?
Wafalme wa Pili 8:24.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, akalala.
Wafalme wa Pili 8:24 inasemaje?
8:24 inasema nini? Akalala Yehoramu na baba zake, akazikwa pamoja na baba zake mjini mwa 26.
Enda 26.
Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22.
Ati nini?
Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22
Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22.
alipoanza kutawala.
Mpe. Tunaambiwa Ahazia alipoanza kutawala alikuwa na umri wa miaka ngapi?
12, 22, 22, ndio iko sawa?
20 na ngapi? Andika mahali 22. Andika saa hii. Utakuja kusahau.
Ah, yes,
Mpe Nyakati wa Pili 22:1. 22:2.
Nyakati wa Pili,
Chronicles.
Soma hiyo.
Nyakati wa Pili ngama 22:2.
22:2.
Nao samahani,
Nyakati wa Pili. Sasa Ahazia ni ile ile kisa. Ahazia
Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala.
alipofanyaje? Kufanyaje? Mpe. Huku nayo tunaambiwa Ahazia huyo huyo alipoanza kutawala alikuwa na miaka ngapi?
ndio 42,
Na kule tunaambiwa alikuwa na miaka ngapi?
22.
Gani kweli gani uongo?
Alafu ni mwaka moja Anwar. Mwaka moja, mama moja.
Waislamu takbir! Hii ndio inaitwa contradiction. Ile ni tofauti kabisa ya Qur'ani. Hii ndio sasa very clear contradiction.
Hajaona hiyo.
Hiyo nitaangalia.
Ati nini?
Hiyo nitaangalia alafu nitakujibu kesho. Hiyo ni homework.
Anasema ati hiyo ni nini?
Hiyo ni homework.
Homework ya Biblia.
Ndio. Hiyo nitaenda kuangalia hapa. Nitaenda kuangalia hiyo kisa, nitaenda kuisoma. Nitaenda kuisoma.
Lakini umeona sio eh?
Nitaenda kuisoma.
Umeona lakini eh?
Nitaenda kuiangalia.
Kitabu ya kwanza ya Wafalme inasema Ahazia alikuwa na miaka 20 ngapi alipoanza kutawala.
22 ingine
Ukija katika Nyakati tunaambiwa Ahazia huyo huyo alipoanza kutawala alikuwa na miaka 40 na ngapi?
42.
Enda ufanye research.
Nitaangalia.
Nisikize vizuri.
Ndio.
Enda ufanye research. Ikikushinda utayaoga mwenyewe. Sija kutuma ufuate Biblia.
Ni sawa. Hiyo nitaangalia.
Njoo usilimu.
Haya, sasa wacha tuende nyingine. Nisomewe 27:12.
Mpe akusomee. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, Waislamu, Waislamu. Almuslim walmuslim. Ehe. Chini. Wakristo wanaompenda Mungu na wanaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yao, mkono juu. Wakristo wanaompenda Mungu, they believe in Jesus Christ as their personal savior. Personal savior. Wakristo wanaompenda Mungu.
Hiyo moja.
Wako wengi sana. Haya, njoo baba. Njoo, njoo. Kidogo njoo. Na nakubariki njoo. Mungu akubariki njoo. Haya njoo, mtu wa baba wewe, hebu njoo, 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 njoo. Baba Raila Amolo Odinga si muoga. Original. Chakom. Kaa hapa.
Jacob original mwenyewe kaa hapa. Kaa original. Hao sio adui yako. Kaa hapa. Watu wa baba hawa. Original wenyewe hao. Sio fake. Hebu mpatie mzee kwanza. Anapigia simu baba sasa. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Haya chini. Wakristo original mkono juu. Original, sitaki fake. Original, naona hapa kuna mtu. Hawa wakaa hivyo hivyo tu wasikilize. Wasikize tu hivyo hivyo. Original Wakristo wako wapi? Hakuna Mkristo original? Ah, huyu ndo original. Njoo hapa sasa. Hebu mpishe aingie, pisheni aingie. Huyu ndo original. Leteni kiti sasa. Original amefika. Mkristo original. Ehe. Peleka kiti huko. Rafiki yangu, wewe ni Mkristo original. Original kabisa? Sio fake? Oh, kuna original number 2. Haya, kaa hapa. Haya, Mkristo mwingine original. Nataka wale original ambaye wamesoma dini yao, wanamuelewa Mungu. Original. Mzee wangu original mwenyewe. Mzee njoo nisalamie. Njoo njoo njoo. Mr. Original, pisheni aingie. Original mwenyewe. Salamu tu, njoo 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 njoo. Baba njoo, utarudi tu. Ah, wewe ni fake sasa.
Huyu ni bandia.
Ati nini? Wewe ni original ama ni fake? Pisheni. Original mwenyewe. Habari yako bwana? Unaitwa nani?
Abdi.
Ngoja, unaniita?
Nakuita Anwar Abdi.
Yaani unaniita mimi Anwar Abdi.
Napenda masomo yako sana. Mimi ni original but I not come there.
Na unapenda masomo yangu?
Niko na swali moja nitakuuliza kesho ya kuhusu life after death.
Njoo sasa. Njoo uniulize vizuri. Njoo tusikuulize maswali, njoo uulize leo leo. Leo leo njoo njoo. Haya, simama hapo usikize. Mwoga. Haya, mpatie mzee wangu original niongee naye. Salamu. Baba, habari yako?
Salama sana.
Mimi naitwa Anwari.
Mimi naitwa Tom.
Mimi ni Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Mimi naenda msikitini kila siku.
Mimi naenda kanisani.
Siku gani?
Kanisa imefunguliwa kila wakati.
Oh.
Ukitaka kuomba unaingia.
Unaenda kanisa gani?
Kanisa ni kanisa
Aya, mimi ni Muislamu kama vile Muhammad, kama vile Yesu, kama vile Ibrahim. Wewe ni Mkristo kama nani?
kama Yesu.
Ati nini? Ati nini? Ati wewe ni Mkristo kama nani? Mzee wangu ameona amenidanganya. Anajua nitamuuliza wapi aya Yesu alikuwa Mkristo. Anajua hivyo. Mzee wangu, ati wewe ni Mkristo kama nani?
Naelewa zote ambayo unaelekeza,
Kwani Yesu ni Mkristo?
lakini
Lakini
imani yangu haijaniruhusu kuendelea na hii mjadala.
imani yako kwa sababu Yesu hakuwa nani? Hakuwa nani?
Sisi tunajua kama ni Yesu.
Yesu alikuwa Mkristo.
Kwa imani yangu
Sikiliza Biblia. Si mimi na wewe tukishikana kwa jambo, Biblia inafaa kutufungulia, si ni kweli? Mpe huyo 1:16 Mathayo. Sikiliza Yesu kama alikuwa Mkristo. 16 Mathayo
1:16 Mathayo.
inasemaje?
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu
Ehe. Akamzaa Yusufu mumewe Mariamu.
aliyemzaa Yesu
Mariamu aliyemzaa Yesu. Nani?
aitwaye Kristo.
Nani? Mpe. Mariamu alimzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo
Kumbe Kristo ni jina la nani?
ya Yesu.
Si dini ya nani? Amenielewa sasa? Amenielewa. Kwa hivyo ukisema Kristo ni second name ya Jesus, sio religion yake, sio dini yake. Kwa hivyo ukisema wewe ni Mkristo, maana yake unatudanganya, unachukua jina ya Yesu unafanya dini, wakati hairuhusiwi. Kuna dini na kuna jina. Jina ni la mtu, ni identity yake as a person, ni noun.
Kisha kuna religion ambaye sasa ndo dini kwa Kiswahili. Nikakuuliza dini yako wewe Mkristo ni Mkristo kama nani? Ukasema kama Yesu. Yesu hajawahi kuwa Mkristo. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Lakini haya yote hata mkisoma haitanibadilisha mawazo.
Itakubadilisha. Kwa sababu Yesu anasema tafuteni ukweli, mkijua ukweli, ukweli itaweka nini? Itaweka nini?
Uhuru.
Ukijua ukweli, ukweli itakuweka huru.
Naam.
Sasa kwa sababu wewe ni Mkristo na kuna Makristo wengi duniani, tunamuuliza Yesu kama wako katika ukweli. Mathayo 24:24. Sikiliza hiyo andiko. Tafuta ukweli, ukweli itakuweka huru. Makristo ni wengi duniani na mmoja ni wewe. Sasa tuulize Yesu anasemaje kuhusu hao Makristo. Soma hiyo.
Inasema nini?
Sikiliza mzee wangu, muonyeshe hiyo andiko vizuri. Aone, usisome vitu yako.
Kwa maana
Kwa maana
watatokea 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 Makristo Makristo wa uongo.
ati nini? Ati nini? Wa nini? Wa nini? Uongo mpe. Yesu anasema watatokea Wakristo wa,
Lakini sio Yesu ambaye alituokoa.
anasema hivi,
Watatokea wengine
ambaye ni wa nini?
wa uongo.
Wewe ni wa ukweli ama ni wa uongo?
Mimi ni wa ukweli.
Leta andiko. Leta andiko. Leta andiko. Yesu,
Niko hapa, andiko haina gani na niko hapa.
ngoja, Yesu anazungumza anasema watatokea Wakristo, bimaana Makristo wa nini?
Yes. Wa uongo.
Maana yake hawa wakati wa Yesu hawako.
Hawakukuwa.
Watakuja lini?
Baadaye.
Baadaye.
Yes.
Wewe ulikuja baadaye ama ulikuwa wakati wa Yesu?
Mimi niko na wewe sahihi, nakwambia niko na wewe sahihi.
Kwa hivyo wewe uliyekuja baadaye ni wa nini?
Lakini si ya uongo, si wa muongo.
Ngoja, wewe uliyekuja baadaye ni wa
Si wa muongo.
Yesu anasema watakaokuja baadaye watakuwa wa kweli wa uongo.
Si wote.
Kwani alisema wachache? Ni andiko, amesema wakitokea.
Sitaki kutoa maandiko.
Ni kweli.
Mimi niko na wewe hapa, lakini sifundishi maneno ya uongo.
Wewe unafundisha maneno ya kweli.
Ya ukweli.
Ukienda kulala unalala ukiwa nani?
Kama Tom.
Kama Tom, Mkristo sawa?
Yes. Yes.
Unalala ndani ya Kristo.
Yes.
Na mimi nikienda kulala nalala kama Muislamu na nalala ndani ya Uislamu.
Yes. Naam.
Wewe unaenda kulala katika Kristo. Yesu anasemaje? Wakorintho wa kwanza 15:18.
Inasema mwalimu,
Kata hiyo, muonyeshe tena vizuri. Anaenda kulala ndani ya 15:18.
Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema mwalimu, na hapo
Na umuonyeshe kabisa. Na hapo wao.
wao nao waliolala katika Kristo,
Kama huyu Tom anaenda kulala akiwa Mkristo,
waliolala katika Kristo wamepotea.
wamefanyaje? Mpe. Anaiona sasa. Original mwenyewe. Mr. Tom. Mr. Tom.
Ngoja ngoja kidogo nifungue Biblia.
Fungua yako sasa. Sasa kameumana. Anasema hii hapana, wacha nifungue yangu. Hii ya Waislamu hii ni hatari. Anataka kufungua yake sasa. Fungua yako sasa. Hii ingine hii ni hatari hii. Hii inasema wewe umepotea. Aya, njoo kidogo. Kal. Unaona eh? Mtihani sana. Fungua hiyo Biblia yako tunakusikiza. Aya. Amefungua Biblia yake.
Hao ndio wanamshawishi mwalimu huyu kabisa, huyu.
Wewe Mbogu, nakwambia utatoka kama ulivyoingia. Tafadhali heshimu mkutano wa watu, hatuja kuita, hatuja kutuma. Na usikose adabu. Usikose adabu Mbogu. Wewe unyamaze na ufunge birika. Nasema hivi, hii mkutano ni yetu na tuko na permit, we are legally here. We are Kenyans. Subiri kidogo.
Ukweli. Nikutafuta ukweli.
Na ikiwa kabisa Ikiwa mimi na wewe tunafundishana heshima, wengine wanyamaze, si ni kweli?
Naam.
Kuna watu hawajalelewa katika nyumba ya heshima. Wengine wanazaliwa street, anakuja direct katika mkutano. Watu wanafaa kuwa na heshima. Akikuta mkutano ya watu unanyamaza, unakuwa na adabu. Ukifikiwa wakati wako unaongea, si ni hivyo? Ni kama mimi nitoke hapa nikute church wanaongea wanahubiri, mimi naweza ingia ndani nikimbilie microphone nimwambie mchungaji unahubiri uongo?
Kabisa. No.
Siwezi.
Hapana.
Nakaa nyuma, nafanyaje? Nasikiliza, kwa sababu mkutano si wangu, si ni kweli?
Ni kweli.
Mchungaji akinipa nafasi nafanyaje?
Taongea.
Lakini kuna huyo hakulelewa katika nyumba ya adabu, mtihani sana. Katika Uislamu kuna kitu inaitwa tarbia, na ni somo kubwa sana. Watoto wanafundishwa kutoka udogoni mpaka ukubwani, wanafundishwa namna ya kuishi na watu. Kuna huyu Joseph alipigwa marufuku hapa na Sheikh Ibrahim. Sababu tu ni nini? Kurusharusha maneno ambayo sio katika andiko, si katika andiko. Mimi nimetoa andiko, nimeongeza maneno yangu, si nimetoa maandiko na ukaona mwenyewe.
Bado. Ndio.
Sasa ndo hivyo ndio inatakana. Una swali gani ya kuuliza Waislamu? Waislamu wanaamini Mungu ni mmoja, Yesu ni mtume wa Mungu, na tunamwamini Yesu 100%. 100%. Muislamu atakayemkataa Yesu, huyo si Muislamu na anaenda motoni, Jehannam, tena anachomwa kuliko Ibilisi.
Hapo umekosea.
Nasema hivi,
Umekosea Waislamu. Waislamu wakisikia jina la Yesu wanatetemeka. Kwa nini?
Hapana, hatutetemeki ndugu yangu.
Alafu
Nasema hivi, ngoja kidogo.
naomba hivi
Jina la Yesu tukisikia hatutetemeki kwa sababu imetajwa ndani ya Qur'ani Yesu, tena ametajwa mara 25. Yesu huyu ametajwa ndani ya Qur'ani mara 25. Tutatemekaje sisi bana? Wanaotetemeka wakisikia jina la Yesu ni hawa. Matendo ya Mitume 19:11. Nikufundishe sasa.
19:11 inasema hivyo nini?
Inasemaje? 13 enda.
19:13, baadhi ya Wayahudi
Ehe. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, hapa sisi hatutangitangi nao, ehe, wapunga pepo.
wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo
Mpe, unawajua mapepo wachafu?
kabisa,
Hao ni Wayahudi wenye kutangatanga, wenye wapunga pepo, wenye kutoa mapepo. Mpe aendelee, mpe aendelee.
ni wakina nani?
Sasa ndio utasikia Wayahudi hao wametajwa. Ehe,
wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
ehe. Wakajaribu hawa Wayahudi kutaja jina la Bwana Yesu juu ya wale wenye pepo.
juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Endelea. Na waapisha kwa Yesu. Ehe, yule anayehubiriwa na Paulo. Endelea.
Inaendelea kisema nini?
Ehe.
Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanywa hivyo.
Ehe. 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 Endelea. Ehe. Endelea. Endelea.
Yule pepo mchafu
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu
akawajibu akawaambia, Yesu, Yesu namjua, na Paulo namfahamu, lakini
namjua, na Paulo namfahamu, lakini nyinyi
ninyi ni nani?
Wakristo ni nani? Mpe. Unaona eh? Anaelewa vizuri sana. Tom.
Lakini ninaombi kidogo, kuna mali nakimbilia.
Ngoja Tom. Utakimbia.
Yes.
Utakimbia, dozi bado haijaisha. Nasema hivi, sisi Waislamu si mapepo. Mapepo ndo wakimuona Yesu wanasema huyu tunamjua na Paulo tunamjua, lakini hawajui watu wanaitwa kina nani? Hawajui watu wanaoitwa kina nani? Wakristo. Unanielewa?
Lakini Yesu wanaelewa.
Sasa in short, sisi Waislamu tunamwamini Yesu kuliko hata wewe. Tunamjua Yesu kuliko hata wewe Tom, na tunamhubiri hapa Yesu kuwa ni mtume wa Mungu, ni nabii wa Mungu. Tunamhubiri hapa kila siku Yesu, na tunamtangaza mtu yeyote atakayekataa kuamini Yesu ni mtume wa Mungu, ni nabii wa Mungu, huyo ni wa motoni. Hapa tunatangaza pia Muhammad ni nabii wa Mungu kama vile Yesu.
Tunatangaza pia Ibrahimu ni nabii wa Mungu. Wote hawa tunawaamini. Una swali ya kutuuliza sisi Waislamu wenye imani kama hiyo?
Wacha nijitayarishe, nitarejea kesho.
Mimi nikuulize swali.
Sitaki swali.
Homework. Hata yule ako na homework. Nikuulize swali.
Naendelea.
Nikuulize swali, sawa?
Endelea, endelea.
Katika Biblia hakuna mahali imetajwa Ukristo kama dini, hakuna. Wewe enda nyumbani, tafuta andiko inasema Christianity ama Ukristo, utuletee hapa. Ukikosa ujue Ukristo si dini, unakuja kuwa Muislamu.
Kesho saa 10 niko hapa.
Saa ngapi?
Saa 10.
Unaenda unaleta andiko inasema Ukristo ni nini?
Utapata majibu zote.
Bas, kesho saa 10 hapa. Tulia usikilize, mpe huyo kijana. Huyu kijana, habari yako?
Nzuri.
Umesema wewe pia ni Mkristo original kabisa.
Kabisa.
Unaonaje ukuwe Muislamu original?
Siwezi.
Hatuwezi. Una swali ya kuuliza?
Kuna swali ya kuuliza.
Uliza.
Ni wewe nyinyi Waislamu mnasemanga sisi Christianity tuko divide.
Muko divide.
Si ndio?
Ehe.
Nasema tuko na Catholic, SDA, Protestant.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ni kweli tuko divide.
Kweli muko divide. Ehe. Swali yako?
Lakini kurudi kwa Islam pia bado wako tu vile vile tu.
Hata wako vile vile tu. Niambie wako divide vipi?
Ukikuja ndani ya Uislamu, ndani ya Uislamu tuko na watu wanajiita Shia.
Wanajiita nani?
Shia.
Shia. Ehe.
Sunni.
Sunni. Ehe.
Ahmadiyya.
Ahmadiyya. Ehe.
Sufi.
Sufi. Haki ya Mungu hii ni kali. Endelea sasa.
So ukiangalia hii kikosi yote hii, Sunni, Ahmadiyya, Sufi, Shia, wote wanatumia Quran.
Wote wanatumia nini?
Quran.
Quran. Ehe.
Umeona?
Kabisa.
Lakini ukiona sasa imani ya watu ni tofauti tofauti.
Imani yao ni tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Ehe, tuendelee.
Umeona? Wako wengine wanasema sisi ni watu wa Muhammad.
Ehe.
Wengine wanasema tuko Kali. Wengine Imani yao ni tofauti tofauti.
tuko kwa Ali. Ehe, endelea.
Umeona? So mimi nilikuwa nauliza swali hapo.
Uliza kabisa.
Mbona hadi nyinyi mko divide hivi?
Haya, sasa nisikilize vizuri sasa na kujibu. Kwanza hiyo division Mungu amekataa.
Yeah.
Alipokataa division, ziko aya ndani ya Qur'ani nitakutolea. Mwisho akasema ya ayyuhalladhina amanu, aya inasemaje? Wala tamutuna illa wa antum. Aya inaanzaje? Hapana, wala tamutuna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hajasema illa wa antum bishia, Sufia, sijui ya Ahmadiyya, hakusema hivyo. Sikiliza vile Mungu anasemaje, 3:110 Qur'ani. Soma hiyo.
3:110.
Ehe.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
3:110.
Inasemaje?
3:110.
102. 102.
102.
Suratul Imran.
Inasema nini?
Ehe.
Enyi mlioamini.
Sikiliza rafiki yangu sasa. Mungu anatueleza anasema, enyi mlioamini, enyi Waislamu mlioamini, Mpe.
enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
Kwanza ameanza kwa wale walioamini, akasema mcheni nani?
Mungu.
Mpeendelee sasa. Ehe.
Mcheni Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Kama ipasavyo kumcha.
Kama ipasavyo kumcha. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
Taqullaha haqqa tuqatih.
Endelea.
Wala msife,
Wala msife, msiondoke katika hii dunia.
wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Ehe. Mmekuwa nani? Waislamu kamili. Mpe. Mungu anasema msife isipokuwa mmekuwa Waislamu kamili.
Kamili.
Ukiona mtu anajiita sijui Shia, sijui nini, anajipatia hizo makundi, huyo si Muislamu
Kamili.
anafaa kuwa Muislamu ka.
Ndio tunawahubiria hao mashia wakuwe Waislamu kamili.
Sasa hawa si Waislamu aje na wanatumia Korani?
Anasema hivi, hata Qurani, hata Wakristo nasema hivi, subiri kidogo.
Bwana, nataka kuniambia Korani mshia anatumia na Korani wewe unatumia ni tofauti?
Qurani ni ya kila mtu, si mashia peke yake.
Yeah.
Hata Wakristo wanaruhusiwa kutumia Qurani. Hata ukienda katika crusade ya baadhi ya Wakristo wanatumia Qurani na hawaamini. Qurani inasemaje? 39 aya 41, 41 30, 39 41, Suratu Zumar. Sikiliza Qurani ni kwa watu gani?
39 39 aya kangamani 41 inasema ni a'udhu billahi minash shaitani rajim.
41 inasemaje? Ehe, ehe.
Sisi tumekuteremsha kitabu hiki
Muhammad anaambiwa tumekuteremshia kitabu hiki ya Qurani
kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu wote.
ati nini? Kwa ajili ya watu mpe. Mungu ameteremsha Qurani kwa ajili ya watu.
Wote.
Hata wewe Mkristo unafaa usome kitabu gani?
Biblia,
Hii unafaa usome kitabu gani?
Korani,
Na Mashia wanafaa wasome kitabu gani?
Korani,
Mabaniani kitabu gani wanafaa kusoma?
Korani.
Watu wote duniani kitabu gani wanafaa kusoma? Wakisoma hiyo Qur'ani waache hizo madini zao na hizo firqa, wakuwe nani? Waislamu kamili. Umenipata vizuri eh?
Sasa najua hapo mimi kwanza nikielewa kwangu ama niki understand vile wewe unanifunza kwanza, wewe unajitetea kama msuni. Umeona?
Ati kama msuni.
Wewe unajitetea kama msuni kwanza.
Ngoja kidogo, usisonge mbele, subiri kidogo.
Wewe ni suni. Umeona?
Ngoja kidogo. Nini maana ya sunni? Labda unatamka terms ambaye hata hujui maana yake. Nini maana ya sunni? Kaa hapo kwa hiyo kiti, ametoka huyo. Kaa hapo. Anasema unajitetea kama sunni. Nini maana ya sunni ndugu yangu?
Bana, ona.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ona.
Wewe umesema mimi ni nani?
Wewe ni msuni.
Mimi si msuni, mimi ni Muislamu. Qur'ani imesema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum.
Uongo, uongo. Uongo.
Tumeambiwa tuwe Waislamu, inna dina inda Allahi. Sasa swali nakuuliza wewe, subiri kidogo, nini maana ya sunni mpaka ukasema mimi ni sunni?
Ona, ona. Ona.
Ona ni wewe,
Ukiniambia Uislamu ni moja, wewe ni kama unaniambia kwa nje. Umeona?
sio kwa nje,
Unaniambia kwa nje, lakini tukiingia ndani mko different.
hatuko different.
Mko tofauti.
Nasema hivi, ngoja kidogo rafiki yangu hujanielewa hata kidogo.
Umeona? Mko divide.
Nakwambia mtu yoyote atakayetengeneza firqa ndani ya Uislamu, huyo si Muislamu kamili. Inafaa uache hizo mafirka, ukuwe Muislamu nani?
Kamili.
Kamili. Dini yako iwe ni nini?
Uislamu.
Basi kitu nyingine yote unawacha, unabaki na Uislamu kuwa ni dini yako. Hizi firka zote haziruhusiwi. Kinachotakikana ni watu wote wawe Waislamu. Mfano wewe saa hii nimekuita uwe Muislamu ama nimekuita uwe Msuni?
Nalingana.
Inalingana ni wewe. Nasema hivi, aya, subiri kidogo.
Nalingana mwalimu Mugandi ananifunza.
Hizi zote na nimekuexplainia, watu wanafaa kuwa Waislamu kamili, mengine yote ni non-issue. Muhimu ni kuwa Muislamu. Saa hii wewe ukifa Mkristo, kwa mujibu wa Uislamu na Qur'ani, nikikwambia kuwa unaenda motoni ni kwa sababu ya Qur'ani, si kwa sababu ya firqa. Qur'ani hii haijasema tuwe Sunni, haijasema tuwe Shia, haijasema tuwe Ahmadia, imesema tuwe nani?
Waislamu.
Na dini yetu inaitwaje?
Uislamu.
Wapi katika Biblia inasema uwe Mkristo na dini yako iwe Ukristo? Iko andiko?
Ona, ona.
Ona ni wewe, iko?
Ngoja. Unajua shida, wewe unijibu swali yangu.
Aya, subiri. Aya, yetu, subiri, yetu, ngoja namaliza
Umeona? Kwa Biblia tutarudi. Kwa Biblia tutarudi. Umeona?
sasa. Yetu, ngoja, yetu haina firqa wala haina madhehebu.
Kwa Biblia tutarudi.
Yenu sasa sikiliza. Yetu sisi sote ni Waislamu na Uislamu ndio dini ya Mungu. Mfano, Waislamu wote duniani, wote wale unawajua, ikifika mwezi huu wa Ramadhani wanafunga wote ama kuna wengine wanasubiri ingine?
Bana, wafungu wote.
Uongo sasa.
Ona, ona, ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja wewe, subiri.
Juko Muislamu, umeona? Iko kitu tunaitanga maulidi.
Ehe, Maulidi.
Umeona? Ambaye ni happy birthday ya Mtume.
Ambaye ni nini?
Si ndio? Happy birthday ya Mtume Muhammad.
Happy birthday ya Mtume. Ehe, endelea. Anasema ni happy.
Wako watu, wako Waislamu baadhi wengine wanasherehekea happy birthday ya Mtume na wako wengine wanasherehekea happy birthday ya Mtume.
Ehe. Ehe.
Umeona? Kwanza nataka unilimishe, unifunze hapo.
Aya.
Muislamu gani anasherehekea maulidi na Muislamu gani anasherehekea maulidi?
Aya, wewe ukisilimu unataka kusherekea au usisherekee wewe?
Please, please. Mimi ni mwanafunzi, ona?
Nasema hivi.
Mimi ni mwanafunzi, wewe ni mwalimu.
Wewe ni mwana, nasema hivi.
Umeona? Nataka unifunze.
Hebu nisikize kidogo. Kuna vitu ikifanyika, subirini huko, tulieni kidogo. Kuna kitu inafanyika si katika sheria ya Uislamu.
Ha? Ha?
Ni mtu personal decision yake. Mfano mimi saa hii na mtoto amezaliwa, akifika miaka mwaka ikiisha, namtakatia keki, namwambia happy birthday.
Yeah.
Hiyo si masala ya dini, ni personal decision yangu. Nasherekea kuzaliwa kwa mtoto wangu, si ni kweli?
Kweli.
Hiyo sio nini dini. Ukiona mimi nafanya ni decision nimefanya mimi kama mimi.
Wewe mwenyewe.
Happy birthday. Kuna watu wanasherekea wakifaulu mtihani,